Waridi, Waridi!
Samahani.
Mawazo yatakuua mwanangu. Kufikiria kwingi sio suluhu ya shida.
Najaribu kuepuka kufikiria ila nashindwa.
Sikubeba ufunguo. Aza naye hajarejea kutoka ngomani. La msingi, kanunue kitu dukani ule. Aza akirejea mwambie aandae chakula mle. Mimi nitakawia kurudi. Sawa?
Ndiyo.
Ngoma leo imekuwa nzuri.
Hadi mi nimefurahia.
Huyu mtoto hana kiuno, natamani nikuwe kama yeye. He. Nafanya mazoezi nakuambia.
Ngoma imeisha?
Ndiyo, umechelewa.
Mbona hamkunipitia?
Huna adabu mtoto we, tungekupitia kama nani?
Aisha, usiwe hivyo. Angali mdogo, tulifaa kumpitia.
Sante Aza. Laiti kila msichana huku kijijini angekuwa kama wewe.
Usijali, ya kuonana.
Kwaheri.
Waridi, umetuletea nini? Waridi.
Hii ya kwako na hii hapa ya.
Asante. Mimi naondoka sasa, naenda nyumbani.
Haya, kwaheri.
Kwaheri.
Na mnapendana na Aisha?
Mi nakupenda zaidi. Na ndizi we ukatoa wapi wakati mfuko wako umetoboka?
Mi mtoto msichana.
Upo mama. Amekata mauno, kila mtu akabaki amezubaa. Yule mtoto yule kabarikiwa na kiuno, utadhani santuri.
We, nipe uhondo.
Mama yake naye jikoni hakai na nyama. Kipande cha kwanza, cha pili, cha tatu. Wapishi wanashangaa, nyama inapungua tu kutoka kwenye sufuria.
Alikuwa akila nyama moja kwa moja kutoka kwenye sufuria wakati haijapakuliwa.
Wacha, alikuwa akichukua vipande vya nyama na kuvifunga kwenye leso yake. Sasa akitembea, mbwa wanamfuata wakiramba supu inayochuruzika.
Nipe uhondo.
Aliambiwa ale nyama yote iliyo kwenye sufuria. Badala ale, akaanza kulia. Nikila nyama hii nitapasuka tumbo nife, wanangu watabaki mayatima. Nimechukua vipande hivi niwapeleke wanangu. Mimi si mwizi, mimi ni mama tu nayewapenda wanangu.
He, kumbe nilikosa sinema.
Siku nyingine usikose.